Na sisi ndani ya sekta ya nishati tunatekeleza mipango mbalimbali ikiwemo sera ya nishati, lakini sambamba na hiyo tunasapoti wazo au sera ambayo serikali yetu ya awamu ya tano inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya uchumi wa viwanda. Sote tunafahamu nishati ni injini ya uchumi wa viwanda. Kwa hiyo wadau mliokuwepo hapa, nimesimama kuwathibitishia serikali yetu ya awamu ya tano inaongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli inafanya uwekezaji mkubwa katika masuala ya nishati katika mikoa yote nchi nzima. Lakini hapa leo Lindi, nataka niseme ni kweli kulikuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa nishati. Awali tulikuwa tunategemea kituo tu cha Mtwara, lakini sasa umeme pia serikali imefanya, kwa mara ya kwanza tumeunganisha kwenye gridi ya taifa. Malizie kuwahakikishia wawekezaji, wafanyabiashara, serikali inaendelea kila namna ya kuendelea kuboresha upatikanaji wa nishati, na pia nimeona kuna mada hapa itawasilishwa jinsi ya fursa ya gesi katika mikoa yetu ya Mtwara na Lindi itakavyotumika. TPDC watafanya hiyo kazi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nafarijika kwa maandalizi tumejionea kwenye mabanda, lakini hata wewe mwenyewe ni shuhuda kuona kwamba Lindi wamefanya kazi kubwa. Na sisi wanamtwara tumefika kujifunza, kuona wenzetu wanafanyaje, na kutokana na kujifunza huko na sisi tunafikiri tufanye kitu kikubwa ambacho ni kizuri zaidi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tunalo jukumu kama viongozi wa serikali kutangaza fursa ambazo zipo kwenye maeneo yetu, na kazi haishii kwenye kutangaza fursa zilizopo. Tunalo jukumu kubwa la kitaifa na la kimkakati la kujibu swali la mtu leo anafika ofisini kwako, ninataka kuwekeza restaurant chini ya maji ya bahari na pesa yote ninayo, ni lini napata vibali? Hilo swali ni gumu sana kwa watendaji wa serikali yetu, ni swali gumu sana kwa serikali yetu. Unaweza kumaliza hata miaka 3 au hata 4, sio NEMC anayekuruhusu au sio mamlaka yoyote inayokuruhusu wewe kuwekeza. Vikwazo hapa, nenda kamuone yule, kamuone yule, kamuone fulani, kamuone fulani. Mwisho wa siku tunawafukuza wawekezaji kwa kuwa sisi hatujajiandaa na maswali na majibu ya maswali ya wawekezaji. Tukiweza kulijibu hili swali hili, tutaifanya Tanzania ni kimbilio.
Tumechukulia jukwaa hili kama mwanzo wa kutambulisha maeneo hayo ya uwekezaji na biashara ya mkoa wetu, ambavyo kama Mheshimiwa Waziri na mgeni wetu rasmi alivyosema pale nje kwamba mkoa wa Lindi akaufananisha na jitu la miraba minne ambalo limelala na limeshindwa kutumia fursa zake. Lakini kupitia kikao cha leo au kutumia fursa na jukwaa hili, tutautangazia ulimwengu, tutatangazia dunia kwamba zipo fursa nyingi katika mkoa wa Lindi. Niwahakikishie kuna maeneo ambayo tumeyatenga na wakati hatujayapima moja kwa moja, kwa sababu inawezekana mtu akija akasema nataka hekari 50, nataka 100. Sasa tukizipima moja kwa moja, wakati mwingine tunaweza tukaja kushindwa kukutana na mahitaji halisi. Kwa mfano hapa Lindi mjini tuna eneo tunaita Industrial Park ambayo liko maeneo ya Likong'o huko juu, kama unaenda Dar es Salaam ni kama kilomita 15 20 kutoka hapa. Ni eneo kubwa ambalo pia tumetenga eneo kwa ajili ya LNG au liquefied natural gas ambapo tunategemea mjengo. Kwa hiyo hiyo ndio hali. Sasa Mheshimiwa Waziri, nitaje kwa kifupi, najua tutapitishwa. Kwa nini tunawaita wawekezaji? Tunawaita wawekezaji kwa sababu moja, tuna eneo kubwa kama nilivyosema la kilimo, na wote tunajua mkoa wa Lindi ni wa pili kwa uzalishaji wa korosho baada ya jirani yangu Mtwara, na sisi sasa hivi tunakimbia kwenye uzalishaji. Tatizo letu Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, kati ya kilogramu milioni 50 mpaka milioni 80 tunazozalisha Kulingana na hali ya hewa ya kila mwaka, lakini hatuna, naweza nikasema hatuna kiwanda hata kimoja cha kubangua korosho hizi. Kwa zote tunazipeleka zikiwa ghafi nje ya nchi. Sana sana unaweza kubaki labda na asilimia 2 mpaka 3 ambazo ndizo wananchi wetu wanaweza wakazibangua. Kwa hivyo tunakuja tuwatangazie Watanzania na wasio Watanzania kuwekeza kwenye eneo la viwanda vya kubangua korosho.
Pamoja na kwamba Lindi ni mkoa wa 9 kufanyika kwa majukwaa ya fursa za biashara, na tumemaliza tu Geita, Tanga na Tabora. Naomba nikiri mapema kabisa kuwa huu ni mkoa wa kwanza Tanzania wenye fursa lukuki zinazoonekana na nyingine nyingi ambazo bado zinaendelea kuibuliwa, na fursa zote hizi bado hazijafanyiwa kazi ya uendelezaji, kazi ya uwekezaji. Nilipokuwa natembelea mabanda yetu ya wajasiriamali muda mfupi uliopita, na vile vile taasisi na asasi mbalimbali, nilielezea mazungumzo yangu jana na mmoja wa wanahabari wa TSN. Ningeomba tu nirudie hiyo taarifa. Mwandishi aliniambia tena kwa Kiingereza, "Lindi is a sleeping giant." Umeelezea vile vile mkuu wa mkoa, kwa maana ya kwamba Lindi ni jitu la miraba minne lililolala. Nikamsahihisha, nikamwambia Lindi sio jitu la miraba minne lililolala tu, bali vile vile limeatamia utajiri mkubwa.